Asasi za usalama kukabili janga la dawa za kulevya badala ya kuzamia suala nzima la muguka ukanda mzima wa Pwani. Hayo yakijiri, walemavu wa ngozi kaunti ya Kitui wamepata afueni baada ya madaktari kutoka baraza la walemavu nchini kufanya ukaguzi wa saratani ya ngozi bila malipo. Nyongesa na taarifa zaidi.
Kulingana na kamishna wa kaunti hiyo Josephat Biwott, uraibu wa dawa za kulevya Kilifi umechangiwa na malezi mabovu ya wazazi kwa wana wao. Aidha, wazazi hao wametakiwa kutekeleza majukumu yao ya uzazi kuisaidia serikali kukabili biashara haramu Kilifi.
Mngenipea support kwa mambo ya drugs, vile mogoka inaendelea, tutakuwa vizuri sana.
Waumini wa kanisa la Trinity Kitengela, kaunti ya Kajiado, wamehudhuria ibada ya amani kanisani kinyume na ilivyokuwa Jumapili iliyopita yenye malumbano ya uongozi kanisani. Mtafaruko huo ulisababishwa na kutofautiana kuhusu uchaguzi wa viongozi kanisani, huku polisi wakilazimika kuingilia kati kutuliza hali. Walemavu wa ngozi kaunti ya Kilifi wamepata afueni baada ya madaktari kutoka baraza la walemavu nchini NCPWDs kufanya ukaguzi wa saratani ya ngozi bila malipo. Kulingana na madaktari hao, saratani ya ngozi ni miongoni mwa aina ya saratani hatari ambayo husababishwa na miale mikali ya jua.
Kwa hivyo sisi kama National Council tumetambua ya kwamba jinsi ya kukinga hii kansa, kila nusu mwaka tunakuja tunaangalia watu wetu katika ngozi yao na tunaangalia kama kuna signs zozote za skin cancer.
Wakongwe pamoja na kina mama wajawazito waliobomolewa makazi yao katika mitaa ya mabanda ya Huruma, Mathare na Mukuru wamepata afueni baada ya Wasamaria kufika eneo hilo kuwafariji na misaada ya vyakula ili kujisitiri dhidi ya baa la njaa.
These are all the women you see here are those whose homes have been demolished. They were encroaching riparian areas, and right now they are living on the streets and in tents which have been provided by the local volunteers.
My message is simple. If you have it and if you are fortunate, please share it.
We felt very obliged to be able to join hands with MPC and give back to the society by training these young people, giving them all the technical support and also physical support.
Na wadau wa elimu wameutaja mtaala umilisi CBC kwenye shule za msingi umetoa nafasi kwa wanafunzi kupata masomo halisia kupitia matumizi ya mitambo ya kila aina kunoa makali yao ya kimasomo. Hii inajiri baada ya baadhi ya shule za msingi kuanzisha maabara ya kisayansi kwa lengo la kuwatayarisha wanafunzi kupata ujuzi ili kutatua changamoto za kijamii.
Our school here at Brokers International School, we have adopted an in-house curriculum of project experimental design.
We believe that if we introduce learners to the scientific inquiry early enough, we are assured of nurturing them, correcting them, and to help them to be future researchers.
Geoffrey Nyongesa,